Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Naomba tumsogeze mama, naomba turudi nyuma, naomba turudi nyuma ili tuweze kumsikiliza mheshimiwa.
Sasa naomba, hebu naomba tusikilizane basi.
Karibu mheshimiwa.
Hebu naomba basi tusikilizane sawa sawa. Ndugu zangu wote ambao tumetembea pamoja toka uwanja wa ndege mpaka hapa, naomba niwashukuruni sana kwa kujitolea kwenu. Sio leo tu, tangu tarehe 7 Septemba 2017 yaliponifika yaliyonifika. It is never easy. Na siku nimesema bungeni, mnafikiri tunashughulikiwa sisi eh? Si niliyasema haya? Kuna mwanahabari ambaye amebaki salama eh? Kuna mfanyabiashara aliyebaki salama? Mpaka mzee Makamba na mzee Kinana nao hawajabaki salama. Nawashukuruni sana. Mungu awabariki. Muendelee kufanya kazi, msibwage manyanga. Naomba nimalize ndugu zangu, niwatakieni jioni njema. Kesho tukamwage mzee Mkapa, alafu baada ya hapo tuzungumze haya maneno mengi ya mwaka huu. Tujipange, tujiandae. Kulikuwa na hofu kwamba nikija nitaenda Segerea, au sio? Si ilikuwa hivyo? Nilimwambia mwenyekiti na wajumbe wa kamati kuu, jamani, mimi nimejiandaa nikitua uwanja wa ndege, stop ya kwanza iwe Central. Kuna chumba kinaitwa Tundu Lissu pale. Mko tayari? Wakasema tuko tayari, nikamwambia nakuja. Na watakieni jioni njema na Mungu awabariki. Nawashukuru sana.